Nilikwenda kuhubiri kwenye nchi moja miaka kadhaa, nafikiri miaka ya 90, nchi moja ya jirani. Na nilipokwenda kuhubiri Jumapili ukawa kuna ni changizo la kanisani. Na tukaendesha ile ibada, misa ilikuwa nzuri sana. Na mgeni rasmi alikuwa pia ni kiongozi mkubwa katika hiyo nchi, mwenye uteuzi mkubwa tu, ameteuliwa, ana viapo, anaitwa mheshimiwa. Lakini kwenye ile ibada tukamwepa tena uheshimiwa, akawaitwa mheshimiwa mgeni rasmi. Yani hivyo. Sasa nilikuwa na semina ya wiki moja kwenye hiyo kanisa. Hiyo siku ya kwanza tukafanya vizuri changizo. Siku ya pili, siku ya tatu kwenye counseling akaja house girl. Akaniambia nasumbuliwa na baba mwenye nyumba huko nakofanya kazi, ananichunguliaga bafuni, ananifuata bafuni. Nikasema watu washenzi namna hii wanatokea wapi? Wajinga wajinga namna hii wanaweza kutokea wapi hawa watu? Halafu nikamfanyia counseling, akalia, ana uchungu, amefanyiwa jeuri, amedhalilishwa. Basi mimi nikasema atakuwa tu ni mbaba fulani. Unajua baadaye akaniambia, na kwa masikitiko nilitamani nikueleze tu ili nipone. Yule aliyekuwa hapa mgeni rasmi. Nikasema jamani, dunia inaisha. Dunia simama, mimi nishuke. Unaweza ukafika mahali ukasema dunia simama, mimi nishuke jamani. Yaani yule mheshimiwa tena wa Jumapili aliyekuwa kanisa anaheshimika. Misa ile iliongozwa na baba askofu. Baba askofu anamheshimu na anaheshimika katika society, yani kwenye nchi. Unajua Ikulu ni mahali patakatifu, Mwalimu Nyerere alisema. Ukiona umeteuliwa, umeandikiwa barua, umekuwa appointed kutoka Ikulu, umetumwa popote na government, na unaitwa ile title mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa, mheshimiwa DC, unaitwa mheshimiwa kwa sababu ya heshima ya nchi. Nachokuomba, naomba ujiheshimu kwanza, ufanye kazi ili idhihirishe ile heshima tuliokuheshimu nayo, tukakutuma mahali tujue kabisa tulituma mtu ambaye anafaa na anastahili kwenye position, kwenye nafasi na mahali. Lakini ni lini utaanza kujiheshimu? Hiyo ndio hoja yangu ya msingi asubuhi ya leo. Lini unaanza kujiheshimu? Na Mungu wa neema akusaidie asubuhi ya leo, ufunguliwe macho uanze kujiheshimu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mpaka utakapoanza kujiheshimu. Na kuna crisis nyingine utaingia. Mimi nataka niseme wazi, kuna crisis, kuna msukosuko, kuna mapito unaweza ukapitia, iwe financial crisis, iwe economic crisis, yawe ni misukosuko kwenye kazi, kwenye organization, kwenye ndoa na familia, kama hautajiheshimu. Ngoja nikwambie, Daudi alikuwa kama huyu mheshimiwa aliyekwenda kuhubiri huko akawa mgeni rasmi. Ni mheshimiwa president wa nchi, mfalme. Jioni watu wako wanapigana vita, sanduku la Bwana liko porini. Alafu yeye akatembea juu ya dari anapiga chabo, akaenda kuchungulia mwanamke anaoga, mke wa Uria, akamchukua. Na baadaye nabii alimwambia Daudi, nabii Nathan alimwambia Daudi, upanga hautatoka nyumbani mwako. Maana baadaye Daudi alimuua Uria kwa sababu ya kufunika soo. Yaani anajaribu kuua soo. Unajua ni mheshimiwa. Sasa afanye nini? Na mtu mzima ameshakosea. Na Waswahili wa Tanzania wanasema mtu mzima hakosei. Anaua soo. Akachukua mke wa Uria, lakini akamuua Uria kwa upanga wa wana wa Amoni. Nabii akamwambia Daudi, upanga hautatoka nyumbani mwako. Huwezi kujua, kuna siku Daudi alipata shida, mtoto wake aliasi, alimkimbiza Daudi akiwa peku, analia barabarani, na watu wakamlaani Daudi kwa sababu ya makosa madogo. Ni jambo moja tu, anaitwa mheshimiwa mfalme, lakini yeye mwenyewe hakujiheshimu.
Haikuishia hapo. Mtoto wake huyu akauliza ushauri kwa Ahithofeli aliyekuwa anatoa ushauri wa kipepo, mtu aliyekuwa na kinywa kama cha uchawi, akitoa ushauri, moyo wa mfalme ulikuwa unasimama. Ahithofeli akamwambia mtoto wa Daudi, chukua wake zote, masuria wote wa baba yako, utandike kitanda juu ya ghorofa, ufanye nao zinaa hadharani. Na hiyo ndio zinaa mbaya iliyoandikwa kwenye Biblia iliyowahi kutokea. Maana Nathan alimwambia, wewe ulifanya jambo hili la zinaa kwa siri na mke wa Uria, mimi nitachukua watu wa nyumbani kwako na wake zako, nao nitawaibisha hadharani juu ya uso wa nchi. Kwa maana imeandikwa, yale yanayofanyika kwa siri yataletwa juu ya mwanga, na yale yaliyofanyika uvunguni mwa kitanda yatawekwa juu ya kinara cha taa na juu ya vinara vya mjini, ili kila aingiaye na atokaye aone. Unajua mambo ya aibu unayafanyaga wewe kwa siri, na unayafanyia kwa siri sana. Mchungaji asije akajua, mchungaji Kimaro asielewe hili. Nataka nikwambie, anza kujiheshimu, utende haki, fanya vitu kulingana na heshima ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Usitake jamii kuheshimu huko nje na ndani unafanya uasi. Badilisha maisha yako, anza kujiheshimu, alafu sema amina. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Na mimi ninajua na kumaliza kwa neno hili, heshima inatengenezwa. Heshima haiji bure hata siku moja. Jitahidi kutengeneza heshima ile ambayo Mungu ameruhusu uwe nayo kwenye maisha ya kwako. Na nataka nikuambie, imebeba urithi wa kivizazi. Nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukitangatanga katika kuomba vyakula. Amen.